Mihadarati na kusumbua. Ungeanza kunisikiliza sasa. Na kidege mngetulia. Kwa nini hamjifunzi kwa TX na madirisha? Mngejifunza kwao. Anyway, mimi kwanza kabisa namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo amenipatia kuja kuzungumza na ndugu zangu, lakini pia ninawashukuru kwa uitikio wenu kwa sababu wasanii bwana, kujitokeza kumsapoti msanii mwenzao sio jambo rahisi, na kila niliyekuwa na muinvite alikuwa ananiuliza swali moja, umetumwa au ni wewe? Nilikawa nawaambia ni mimi mwenyewe, sijatumwa. Waandishi wa habari pia vile vile waliniuliza umetumwa au ni wewe? Nao nilijibu swali lile lile kwamba ni mimi, sijatumwa. Lakini kabla sijaendelea, namshukuru Malkia Esther Michael Kibule, anaitwa Melody. Yupo hapa akinipa nguvu kubwa katika mambo yote ambayo yanaendelea kama mnavyotuona, na ningewatambulisha hapa. Sisi tuliokaa huku wote ni familia, sawa? Wote mnaotuona hapa ni familia. Ehe, huyu ni blaza yangu kabisa, na mnayemuona hapa madam anahusiana na blaza yangu sawa. Kwa hiyo wapiga picha taratibu, msinuie. Najua mnanuia, hata mimi hapa kuna watu wananinuia, wanipindue, hamniwezi, nimeaga. Anyway, ulikuwa ni utani. Kwa hiyo hawa ni ndugu zangu. Nimeita hapa, nina jambo ambalo nataka kwenda kulizungumza, kuiambia jamii. Mimi kama mwigizaji, ni msanii, watu wananifahamu kama content creator, maana sasa hivi comedian wanajiita content creator, hawataki kabisa kuonekana kama ni comedian. Lakini pia nashukuru Mungu huwa napata nafasi za muigizaji kwenye tamthilia mbalimbali. Kwa wafuatiliaji nadhani mimi ni mtu wao. Kwa hiyo wakati ninajitafuta nilikuwa nawasiliana na familia yangu kwamba ni biashara gani ambayo naweza nikaanza kuifanya. Nilishajaribu biashara nyingi, nyingine mnazijua. Tulishawauzia hadi juisi, mnajua.
Kwani tumeacha?
Na juisi bado zipo, eh? Juisi bado zipo. Mama ananiuliza kwani tumeacha? Tunataka kuziboresha ziende kwenye level kama ya tuseme ya viwandani, yani kutoka kwenye ujasiriamali mdogo kwenda kwenye ujasiriamali wa kama viwanda vingine ambavyo vinafanya. Kwa hiyo nikasema mimi kwenye jamii nitarudisha nini kama shukrani? Nikasema acha nivumbue. Hili tatizo lilitokea, yani idea ya kutengeneza hichi ambacho nataka niwaambie lilitokea baada ya wasanii wengi au waigizaji ambao tulikuwa kutana nao katika kushuti walikuwa na changamoto ya afya ya ngozi, na afya ya ngozi ilikuwa inapata changamoto kwa sababu ya aina ya vipodozi wanavyovitumia. Vingi vilikuwa na kemikali kali, lakini sometimes vilikuwa vinatengenezwa nje ya nchi kulingana na mazingira ya nchi husika. Sasa blaza wangu huyu Msukuma, huyu ni Msukuma. Sasa mnaona kama ni Wasukuma wote. Kuna kazi alikuwa anafanya, ni mtaalamu kidogo wa mambo ya ngozi. Wakati anafanya kazi kwenye kampuni nyingine, kwa tunaongelea biashara zake nyingine kama familia, tunashauriana. Wakati tuna discuss, nikawa na idea ya kutengeneza sabuni za washroom. Nadhani mama ndo aliniambia kwamba tutengeneze sabuni za washroom. Nikamwambia sawa. Sasa wakati natafuta zile wajasiriamali, nadhani tunawafahamu, Wakati natafuta yale material ya kutengeneza zile sabuni, nikawa napata mawasiliano na ndugu yangu hapa, nikamwambia bana, ninataka material fulani kwa sababu nataka kutengeneza sabuni hivi na hivi na hivi. Akaniambia hizo ni nzuri, lakini kwa nini usitumie utaalamu ambao sisi tunachukua miti ya asili kutoka Tanzania, huwa tunaiagiza, kwa sababu alikuwa nchi fulani, sitoitaja jina, tunaiagiza kwa ajili ya kutengeneza dawa za haya matatizo ya ngozi, lakini tukishaiagiza tunarudisha tena huko huko nchini, tunapata kwa bei kubwa, kitu ambacho ni fursa kwenu. Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara ya sabuni sabuni, kwa nini usiende huko? Akawa amenishauri. Nikamwambia sasa mimi huko utaalamu sina. Akaniambia okay, mimi nitakusaidia. Akawa ananitumia notes za kusoma, nyingine zilikuwa za Kiingereza mpaka nianze kutafsiriwa, ilikuwa inachukua muda. Kwa hiyo zilikuwa zinakuja natafsiriwa, na kidogo Esther anajua Kiingereza. Msimuone hivi. Amesoma St. Mary's. Kwa hiyo nikawa napata hiyo, najifunza, najifunza, najifunza. Anyway, tukaanza na shampoo, hizi sabuni za kuoshea nywele. Tukaanza nazo, tukawa tunajitengenezea wenyewe of course. Baadaye tukaanza kutafuta package za kuweka hizo sabuni. Tukaanza kudiscuss kwa brand tulionayo, tukiwa kwenye madumu itakuwa ni uongo. Kwa hiyo tukawa tunajadili, bahati nzuri nikawa namshirikisha na huyu, nikamwambia kile ambacho umenielekeza na vile ambavyo vitu umenitumia, nimefanya mchanganyiko huu na huu. Na bahati nzuri video ninazo, nitawaonyesha mkitaka ushahidi. Maana kuna watu mkemia wewe. Nitawaonyesha video mchanganyiko ambao nilikuwa nafanya kupata hiyo shampoo. Sasa baada ya kufanya vile, baadaye tukaanza kudiscuss kwamba kwa nini tusiwe na vifungashio vizuri ambavyo vinaweza vikafanyika kama biashara. Lakini mbona nikagundua natumia bajeti ndogo sana kutengeneza hiki kitu kuliko gharama ambazo nakutana nazo wapi? Sokoni. Wakati tunadiscuss hayo, tukaona kwamba tudiscuss na swala zima la kama tumeweza kutengeneza shampoo, nikamwambia mtaalamu nisaidie na kutengeneza mafuta. Yaani mtu akiingia bafuni, aanze bafuni mpaka anatoka anaenda ofisini, au ametumia product inayotokana na ngosha. Basi bwana, nikaanza mchakato na nini, nikaa nafanya fanya. Of course nilikuwa nazunguka zunguka katika kujitafuta namna gani ambavyo na mimi naweza nikarudisha shukrani kwa jamii kwenye engo uzima ya product za vipodozi. Katika kujitafuta tukawa tumeshauriana na ndugu yangu. Tuliposhauriana na ndugu yangu akanipa maelekezo, tukapata package nzuri, tukaanza kupaki. Basi tukaanza kufanya sales ndogo kwa majaribio. Tulishafanya Mlimani, kwa baadhi ya watu wapo hapa walishakuja Mlimani wakanikuta nikiwa nimesimama, nikiwa miongoni mwa watu ambao wanauza hii. Nikaanza kuuza. Mwanzoni nikawa napakiwa alafu natumiwa, yani vinapakiwa nje ya nchi vinatumwa. Baadaye nikaomba nianze kuwa na paki kama inawezekana, yani wakanitumia nikawa na paki mimi huku huku Bongo. Basi ikawa idea nzuri, nikatafuta watu ambao wanaweza wakanisupport na kunishika mkono. Unajua ni project kubwa, watu wakaona nina kitu, basi wakaanza kusupport. So tutaonyesha hapa kwenye skrini jina la hizi product, ambapo niliogopa kuziita ngosha, wadada wangeogopa kupaka, wangeziona zimekaa kiumeume sana, lakini hizi anazitumia mtu yoyote wa kike na wa kiume. Ukitaka usizeeke, tumia hii product. Sasa kwa sababu ya utaalamu ambao nilikuwa na mtaalamu hapa, nilimuomba leo, bwana, naomba ufike kwenye jambo langu. Akatoka safari, alikuwa Mwanza, akaja akasema bana, nitakusaidia kwa ajili ya kueleza mchanganyiko, kwa sababu mchanganyiko mingine alikuwa ananisaidia kwenye kufanya hili jambo. Kwa hiyo nitamkaribisha kumpa maiki, ataongea kwa uchache sana kwa sababu muda umeenda, alafu tutafanya uzinduzi hapa kwenye skrini yetu, tutaiona product, tutaliona jina, lakini pia nitawaambia zitakapokuwa zinapatikana na sehemu ambapo tutakuwa Lakini tutahakikisha kwamba kila Mtanzania atazipata. Tukumbuke tu hii product full set iko chini ya shilingi 50,000, kitu ambacho Watanzania wengi hawakipati, na hii ni full natural, 98% ni vitu vya asili, no chemical, 98%. Kwa hiyo naomba ueleze kwa ufupi namna ambavyo tulikuwa tunafanya huu mchakato.